Gigi Money yuko na Eliud bana, soso la dogo.
Na sijai kocha kuwa na Eliudi. Eliudi is I think no.
Handsome guy.
Samu hiyo mke wake anaye.
Ah, yupo na Eliudi?
Eliudi. No, Eliudi ni Unyakyusa ananipoza yuko na Leonardo.
Kofi la shingo nimelisikia ile. Ndio ndio.
Okay, naomba nisome.
Ni aje?
Leo naomba nimuongelee kwanza kana.
Basi muongelee.
Leonardo leo mimi nilikuwa niko na Eliza. Kuna tuzo ilikuja ya best comedian of the year. Tukajua ni Leonard, mimi na Eliza tukaanza kuscream. We thought it deserved him, yeah. But what is came? Tuka close na finger mimi. Siwezi kumsingizia Elizabeth Michael, ni mke wa Majizo, ni star, she's a celebrity like me. Tumekaa sema Leonard, Leonard. Akaja Nanga, lakini kwa nyuma ya Nanga, kwa Nanga hapa mtoto tulia.
Naposhikia sio kaangusha.
Tukamrekodi, tukafanya kitu chetu. Lakini kilichokuja kwa Leonard, he deserve it. Because unajua unaweza ukamweka mtu kwenye lane fulani, lakini I deserve more. So alichokipata is what you deserve, bro.
Nashukuru sana.
We love you.
Thank you.
I think this is my interview, but let me give you a fact. Leonard,
Gigi, hapa ulikuja special kwa ajili ya Leonardo au ulikuwa unataka kuangalia mchakato mzima?
yeah, special hata kwa ajili ya mtoto zaidi ya rais. Ndugu yangu. Hawa wenyewe hawajawahi kuvaa suti kama mimi, wachekeshaji tu wa Insta.
Ni kweli.
Tumezishona. Tumeangalia nyuzi moja moja, naongopa.
Hauongopi. Hajai kuongopa kitu.
Unanielewa? Kuanzia kwa kipaji cha Leonard, ni msanii ambaye anachukulia kipaji chake. Naomba samani, unachukulia kipaji kawaida sana bro.
Inawezekana eh?
Yeah, iko hivyo.
Ni kubwa zaidi ninavyokichukulia.
Yaani kikubwa tu ukichukulia, unavaa suti moja, una content ya nguo moja. Back to the Nigeria and other country, Leonard, sio Sydney, sio ile Davido mwenye sauti akufikii. You have a natural you.
Thank you.
Kama umepokea tuzo ya kwako umeipata. Joli ya kuwepo, angekuwepo. Sidhani kama angesahau siku ya leo. Uko kwa sababu Mungu ametaka uwepo. So please, mkiwa niangalie simuongi.
Amina.
Take yourself serious. Please.
I will. I promise you that.
Please.
I will.
Take yourself serious and kwenye industry zetu tunazoishi na kuchamba nisamehe.
Thank you. Haina shida. Napokea vichambo.
Nisha jikosi chekeshi anacheka.
Hadi
So Leonard inawezekana watu karibu yake wanamweka kwenye hali ya kujichukulia ni mdogo. But Leonard is the biggest on the comedian industry right now. I say what I say. Miss uteka twitwi. Eka twitwi. Yaani sema silali. Lazima niangalie kuna mmoja alinichapa hiyo mtu kafa, afu mimi ndo mambo yangu. Kumbe hajafa ataka pombe. Ah, nakupenda sana Leonard. Simfichie mtu pombe yake atupi.
kweli.
So like the content are real, yeah? Sometimes you can receive what you see, but you didn't see the message people deliver to you. So he know how to deliver message. Yani naomba wajifunze kwake.
Leonardo hivi
Oh my God, I'm so English. Like watu wengi wanafanya comedian, wanakitoa wanachotaka nyinyi mkione, ila huyu anakupa ambacho wewe utegemee utakiona. Sio hivyo tu, anakupa ambacho utegemee ndio kimeishia hapo. Kwa sababu mimi nilivyoona clip yake ya mwisho, that was my last clip. Nimeangalia Libya, nimeangalia nchi za Kiarabu, naongea habibi habibi, ila alinichanganya mdogo wangu. Kwanza sijaona pombe mwezi. Sio nielewa. Hatuzimi sisi sasa baby. Watu wa mama we connection. Line we zima tu baba. Zima. Zima na mishumaa nyie zimeni.
Leonardo, unaona comedy hapa ndani yake.
Subiri comedy.
Nyingi.
Zima wewe unataka zima sasa.
Ah, wasizime, wasizime.
Ah.
Wasizime.
Leonard kazima msizime. Eti.
Gigi, ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika hapa, na je, ulitegemea kwamba Leonardo leo atachukua tuzo kubwa kama hiyo?
Katika wasanii naomba nikwambie, unapokuwa kuna mtu anahangaika kumtaja akakutajia character. That's what Ronald. Ronald atumia jina lake la passport, shida inakuja hapo.
Ndio hiyo eh?
Mimi mwenyewe naitwa Zawadi Gift sijui nani huko, lakini Gigi Money. So Leonard kama anaweza kupata jina likamfanya mtu akaliclaim haraka, which is it can be bad to his brand, like ashakuwa na Leonard, kama Leonard imekukubali mpata tuzo, enda nalo.
Hili naenda nalo hili. Kama lina baraka kama hivi.
Jina lako liko very Michael Jackson.
Mliambiana mvae hivi leo?
I feel very Kingwendu baby.
Gigi, mliambiana mvae hivi?
Huh?
Mbona sijaelewa?
Yeah. No, nimetoka kwenye birthday ya dadake Lugumi, ilikuwa ni white.
Maana chini kuna black.
Na naenda kwenye party ya dina ya Lugumi. Ila kwa sababu ana nyota kitaiza ngambia kwa Lugumi mdoto ndio maana kafanya nyeupe. Unajua? You know kwa Lugumi maisha. Yaani unaweza ukamchekesha Lugumi peke yake ukalipo hela cheka tu.
Kuisha kivipi?
Hizo kuisha kikalia.
Line hizo tutaongea vizuri.
Yes, mimi nina SIM card so line.
Uliwaambia nitaisha nikaogopa.
Huwezi kuishi umepokea tuzo ambayo hata mwenzio nanga niko najua ya kwako kachukua yeye. Nimempata kwenye interview na utaiona na kwako utaiona. So I'm pure heart.
Thank you.
Mimi kucheka ngumu wewe Leonard wewe. Mimi nitekenye mbavu, nitekenye makwapa, nitekenye kama nadaiwa mchezo. Niona nichekesha, so proud of you.
Thank you very much.
Ni neno gani ambalo mlichukua kutoka kwa Gigi tangia aanze kuongelea?
Kiukweli Gigi ni brand kubwa sana.
I love him by the way.
Brand kubwa sana. Ukiona mtu mwenye jina, watu ana kuongelea hivi kama hivi, ni love kubwa sana na I appreciate kutoka moyoni. Kwa hiyo nashukuru sana.
By the way,
Na urafiki wako wewe na Gigi unasababishwa na nini haswa?
Comedy. Yeah.
Ana comedy ndani.
Ndio maana nachekesha nikimweka suti na nachekesha.
Ana comedy ndani.
Ndio. Haya nayo.
Mke wake yuko pale ana wigi kama kibobu hivi ila kaleka wimbi.
Kwa hiyo Leonardo, tutegemee comedy ya Gigi na Leonardo.
Yes.
Absolutely.
Absolutely, because we have already, by the way.
Yeah. Yeah.
Don't tell them mtoto asili.
Tusiwape siri.
Kwa sababu I didn't expect Leonardo atapata tuzo, nimeshtuka sana.
Tusiwape siri.
Nimefanya kazi na mtu ambaye he's big than me already. Now kaka utanikopesha ile kodi basi.
Haina shida.
So
Wakati unaitwa, hisia zako zilikuwa zikoje wakati unaambiwa sasa wewe ndio unaenda kuchukua tuzo kubwa?
by the way, mimi nitawapa hisia zangu. Mimi na Elizabeth Michael tulipiga kelele, tumelia, tumepinga kwa ajili ya Leonard. Naomba Leonard ijue. Eliza amepitia misukosuko mingi sana ya watu wamejaribu kumuonyesha hawezi. So kama Eliza ameweza, who's Leonard? God is the biggest.
Absolutely.
Mimi sijawahi kuhisi namshabikia Leonard kama Elizabeth Michael. Lulu mnamjua hivyo. Ila leo Leonard, unajua umetuunganisha mimi na Eliza kwa marafiki and we are best friends. So your talent is very big.
Mungu ni mkubwa.
Keep what you're doing, don't change. Kuna watu wanaambia, "Hii, kaka hii sijui usiongeze, don't punguza, be you."
Thank you.
Mimi ninavyoongea na wewe na speaker kama jizo kwa ajili ya kakaangu. So love your work.
Thank you.
Comedian ni kitu kikubwa. Mimi naongea na Rugumi na Saidi kwa ajili ya Joti. Clip nilifanyaga mwaka 2015. Gigi my baby. Miaka Gigi mahani. So nimekuja pia kaniruhusu na yuko nje kakaangu Rugumi anasubiri niondoke tuenda kula party bata. The first billion in Tanzania. Na anajua uwepo wako, anajua yani guys, line sio sim card, okay?
Laini.
Una usajili hapo.
Okay, Gigi, ni kitu gani ambacho labda umekinoti kwa Mheshimiwa Rais?
Kama mngemruhusu tajiri mtarajiwa angeslip mmaliza naye mimi naondoka. Ni interview yake nimeingilia.
Jisikilize basi.
Thank you.
Yeah.
Ase, nashukuru sana. Ubarikiwe.
Leonard, sema chochote sasa kwenye usiku huu ambao wewe binafsi umekuwa ni usiku mzuri na kibunda unacho.
Ndio. Yeah, bunda ninalo. Ni bahati kubwa, baraka kubwa kushinda tuzo ile kubwa. Kwamba tuzo zipo nyingi ila sasa ile ya wote sasa ndio nimechukua mimi. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru wadau wote walionipigia kura, walinipa moyo kwamba utachukua na mimi ndo nazidisha vitu zaidi. Kwa hiyo tupo pamoja na naahidi mengi zaidi makubwa ya.
Neno lako kwenye tuzo hizi ambazo ameshiriki Mheshimiwa Rais kama mgeni rasmi, kwa upande wako zimeongeza thamani kiasi gani uwepo wa Mheshimiwa Rais mpaka unakabidhiwa tuzo?
Ndio. Zimeongeza uwepo wake umeongeza thamani ya sio tu tuzo mpaka tasnia ya comedy kiujumla. Kwamba inatambulika na rais, alikuwepo, amecheka, ameenjoy na tuzo ametoa. Kwa hiyo tayari kama comedy inaonekana kazi fulani ya vijana wamekosa ajira, sasa hivi sio hivyo tena. Yeah.
Vile ulipokuwa unaanza na kile ambacho ulikitengeneza kwa muda mrefu, nadhani thamani yake ndio imepatikana leo.
Okay, kwa wengi wamenifahamu kwenye Cheka Tu Comedy Search ile ya milioni 10 iliyopoteaga, lakini hii ime escalate zaidi. Thamani ya hii ni kubwa zaidi, lakini mwanzo wake ndio ulikuwa huko kwenye milioni 10, kwenye shows, Cheka Tu, mnapambana, mnasafiri. Kwa hiyo ni vitu vingi vimesindikwa mpaka imekuja tuzo ya leo. Yeah.
Pamoja na kuchukua hiyo tuzo kubwa, kama unapata nafasi ya kukaa na management ambayo imeandaa tuzo hizi, unatamani kuwaambia vitu gani vitatu vya muhimu ili kuifanya tuzo hizi ziwe kubwa na imara, kwa maana ya kudumu kila mwaka zikawa zinatokezea, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuwaambia watu kwamba waendelee kufanya na kufanya?
Tayari tuzo hizi ni kubwa sana. Tuzo ni kubwa. Kwa hiyo cha kufanya hapo, kama kuna vipengele labda vijaguswa waongezee, kama maokoto waongeze, kama ziwe bora zaidi, yani waangalie wenyewe wanavyotathmini, waone kuna kitu gani kimezingua waongezee, ila mimi naona ni perfect, hasa kama mshindi wa milioni 30.
Asante.
Nashukuru sana.
Leonardo, sorry, tumeona Baba Levo amekuwa mtu ambaye akikuposti sana kukuishi upate kwa kupambania.
Ndio.
Una ukaribu gani wewe na Baba Levo?
Ni mtu ambaye kwanza anapenda comedy zangu, anapenda comedy kiujumla, alafu ni mtu wangu wa karibu kidogo. Kwa hiyo ananishauri vitu vingi. Kwa hiyo akiona mbona kama dogo achukui kidogo lazima anani, yeah.
Na wewe ulitegemea utachukua?
Kikweli nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo nilitegemea kidogo. Niliona kwamba sasa nisipochukua nitakuwa, unajua zile? Yeah.
Kila la heri.
Nashukuru sana.